Shalom, shalom, people of God. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Leo nataka ujifunze namna ya kushinda vita vya kiroho, namna unapopigana katika roho, namna ambavyo unaweza ukasecure your freedom in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa rohoni, kwa sababu wengi wamekuwa wakijiona wako under attack, wameona mambo yao mara nyingi yanakuwa yanaharibika and they don't understand what is wrong with them. Hawaelewi ni nini ambacho kina shida kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu katika Yohana 3:6 inasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ili andiko liko hapa sio kwamba limewekwa tu for no reason. There is a reason, there is a meaning kwa nini liko hapa. Nasema that which is born of the flesh is flesh and that which is born of the spirit is spirit. Kuna andiko lingine pia, I believe ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45, wa 45 na pia mstari wa 47. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ambapo naona nasema hivyo hivyo, inasema kwamba mwanadamu wa kwanza, okay, alikuja Adamu wa kwanza na akaja Adamu wa mwisho. Alafu mstari wa 47, no, mstari wa 47 unasema hivyo. Mstari wa 47 unasema kwamba Adamu wa mwanzo alikuja kwa namna ya mwili, yani unaelewa, na Adamu wa mwisho ambaye akimaanisha Jesus Christ alikuja kwa namna ya rohoni. Na sisi wote ambao tumempokea Yesu tunatembea katika roho. Imeandikwa, nendeni katika roho, wala tena wala mtozitimiza kamwe tamaa za mwilini. So as spiritual beings, sisi hapa ni viumbe vya rohoni pia, the same as angels. Kwa kuwa umempokea Yesu Kristo, tunatakiwa tuishi rohoni. Hii dunia ipo in a fallen state, ipo katika hali ambayo ina uharibifu. Watu wana PhD na hawana kazi, au mtu anapata PhD anaanza kuchanganyikiwa. Wale brilliant minds wanaishi kwa maisha magumu sana, wenye vigezo wanakuwa despised. Ndio lile andiko kwamba mfalme anatembea kwa miguu na watumwa wanapanda punda. Ni kitu ambacho sio kitu cha kawaida na sio kitu ambacho ni kizuri. A lot of people ambao walikuwa na potential ya pengine kuwa mawaziri but wameishia tu vijijini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna nguvu zinazoshindana na hatua zao, kuna nguvu zinazoshindana na koo zao, kuna nguvu zinazoshindana na familia yao, kuna nguvu zinazoshindana na mafanikio yake, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni afya zao pia. Some people are dying young. Kipindi nasoma kulikuwa kuna kijana mmoja alimaliza ameperform vizuri sana, kijana wa kiume kaperform vizuri sana, ni mtu kapata A, K, ilikuwa ni kitu kama A au B plus ya KCSE Kenya. Sasa that person tukaja kusikia mwezi au miezi miwili baada ya matokeo tu kutokea, matokeo kuwa released, ndani ya muda mfupi yule jamaa tukasikia amekufa, alipigwa sijui na shot, sijui nyaya ilikatika ikamuua. Imagine unamzika mtu ambaye ana potential kama hiyo, anakufa akiwa na umri mdogo. Sio mpango wa Mungu mtu afe akiwa mdogo. Sisi tuliompokea Yesu tunatakiwa tusiondoke hapa duniani kabla, yaani hatuwezi tukaondoka kabla hatujashiba miaka, hatujashiba utajiri na hatujashiba hekima, au nani heshima nikimaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa mwenye haki hata kufa bali ameshiba miaka, yani ikimaanisha wingi wa siku, ameshiba utajiri na ameshiba heshima. Lakini mtu anakufa akiwa na miaka 20, miaka 21. It is not normal. Unaituma applications everywhere lakini nothing is coming out. Unakaa unalaumu wajomba, wajomba zangu wana connections, mbona wanitafuti na nini? Kinachowafanya wasikukumbuke, there is something in the realm of the spirit kinachowafanya wasikukumbuke. Unapitia mikasa haieleweki, wewe na ndugu zako hamna amani na nini? Ni kwa sababu vita vyako haviko mwilini. Wewe unakaa unaangalia mwili, huyu Shabani atakuwa amenifanyia moja mbili tatu, huyu George amenifanyia moja mbili tatu. Unaanza kushindana kwa namna ya mwili, wakati the Bible tells us kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ingekuwa tatizo lako lipo katika mwili, basi juhudi zako zingezaa matunda. Ingekuwa tatizo lako liko katika mwili, basi mashamba unayolima yangezaa matunda, mvua basi zingenyesha kwa wakati wake, kama wewe ni mkulima. Mifugo uliyofuga, iwe ni kuku, iwe ni nguruwe, basi ingezaa vizuri, kusingekuwa na changamoto yoyote, kwa sababu kama ni kitu cha mwilini, basi ungekisolve kwa namna ya mwili. Kuna dawa, kuna utaratibu, kuna bidii, kuna kila kitu, vingeweza vikakusaidia. Ingekuwa vita vyako viko mwilini, ndoa yako ungeisolve kwa kusoma vitabu, kwa kutumia tu akili ungeweza ukasolve kwa namna ya mwilini. Ingekuwa watoto wako ama tatizo unayopitia ni kwa sababu ya mwilini, tatizo lao liko mwilini, Ungeweza ukayasolve kwa namna ya mwilini, ulivyopeleka shule takiwa wawe magenius, yaani kila kitu kiende smooth. Usingewahi pitia changamoto, usingejikuta umekamatika na madeni kama vita vyako viko mwilini. Bali Roho wa Bwana anatukumbusha leo kama neno linavyosema katika Yohana 3:6 kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ili uweze kushinda vita zako, lazima ujue kwamba tatizo lako haliko mwilini. Lazima uingie katika ulimwengu huu wa rohoni, uingie into the depths, uingie kwenye kina ambapo matatizo yako yamejificha, ukayasolve huko. No wonder you see Yesu anamwombea yule Bartholomeo kipofu, au tuchukulie mfano huo kwanza, tunaweza tukaja kuandika baadaye, lakini tuangalie sehemu ambapo alikuwa anamfufua Lazaro. You saw alianza, aliugua kwa sababu anajua this problem liko deep. Tatizo la huyu Lazaro aliyekufa liko deep. Kafa siku 4, sio mchezo, mwili tayari unakuwa unanuka tayari, ushaharibika. So kumfufua lazima nao uende deep ndio aweze kufufuka. Ugonjwa wako unaweza ukawa ni unaumwa ugonjwa mkubwa sana na nini nini. You must go deep and talk to that disease ku cast out. Huwezi ku cast out that disease, unaumwa ugonjwa mkubwa sio nini, sio moyo na unakutesa, and then unafanya tu jokes like unaanza kuomba tu leo, umeomba dakika 10 unasema leo, aisee, leo nimeomba kweli kweli, huu ugonjwa utaniondoka. Usipoondoka unasema nimesali sana na bado sijapona. That is not it. Maandiko anasema deep calleth unto deep. Kilindi huita kilindi. So you must be deep. If the sickness is deep, you must be deep in prayer. You must be soaked in prayer. Ili mradi lazima uende na wewe deep, uende kwenye kina kabisa katika maombi, so that when you speak, hiyo roho nayo inakusikia. Wengi mnateseka ndotoni, sio nini, umeota watu kijijini kwenu wamekutokea sio kitu gani, then ghafla unashangaa michongo yako yote inafeli, shughuli zako zote zinafeli, umekuwa kama na nuksi au mikosi. The problem is not in the physical. Shida sio kwamba watu Yesu hakusema kwamba watu wanaangamia kwa sababu wamekosa juhudi au wamekosa bidii. Alisema wamekosa maarifa. Na maarifa sio tu akili, maarifa ni kuwa na ufahamu, ufahamu mzuri juu ya jambo fulani. Sio, unaelewa vizuri? Knowledge is having a good understanding of a things. Sawa. Sasa na leo ninakufungua akili yako kwamba maarifa ambayo umekuwa ukipungukiwa ni kwamba haukujua kwamba tatizo lako lipo rohoni. Lazima uingie rohoni ndipo uweze kuyatatua. Na silaha za rohoni tunazo, tuna maombi, tuna kufunga. Sasa wewe umejaribu maybe kufunga, lakini tumeambiwa tutumie silaha zote. Kwa hiyo ugonjwa wako unaweza tatizo lako, problem zako unazozipitia zinaweza zisiitikie mfungo, but zikaitikia maombi. Zisiitikia maombi, zikaitikia decrees ama prophecies. Unaweza ukadecree juu ya tatizo lako. Imeshindikana, if you know a prophet close to you, anaweza akakutamkia neno, anaweza akakuprofesaia na tatizo lako likaondoka. A lot of people wamekuwa wakitufuata, wanatuambia tumesali, na ukiangalia wameokoka kweli, walikuwa wanasali honestly and nothing has happened to them. Hamna breakthrough yoyote, but after prophesying wakafunguka. Biblia inasema and they finished, they completed the temple. Walikamilisha ujenzi wa hekalu according to the prophesying of Ezra. Kwa kuprophesy, kwa kufanyaje? Kwa kuhutubu kwake nani? Ezra. Kwa Kiswahili tafsiri kama kuhubiri, lakini imeandikwa in English, imeandikwa by the prophesying according to the prophecies of Ezra, by the prophesying of Ezra. So kuna namna we succeed in things kwa sababu we use the weapons of the spirit ambazo tumepatiwa, ambazo ziko nyingi sana, nimekwambia. Mojawapo ni prophecy. Na prophecy sio mpaka umfuate prophet akutabirie. You are also your own prophet. You are the best prophet for your own life. If I prophesy something, nikikutabiria kitu wewe na hicho kitu ukakipinga, kuna chances kubwa hicho kitu kisitimie kama ni kizuri ya sasa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe nabii wa kwanza juu ya maisha yako, alafu ndo mengine yafanyaje, yafuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 1:46 anasema Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. So you see, sometimes mahali ulipozaliwa nobody has ever came up. Hakuna mtu yote aligrow, hakuna mtu yote aliyekuja akareign akafanikiwa akatriumph. Hamna ambaye ameinuka katika ile eneo ambalo umetoka. But that's not an excuse ya kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu hii. Eneo haliwezi kufanya usifanikiwe sasa hivi ninavyokuambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tatizo halipo katika mwili.
halipo in a geographical location, tatizo lipo kwenye spiritual location. Kama ni geographical, basi lipo kwenye spiritual geographical location, not a physical location. Lipo katika ulimwengu wa roho, mahala pa kiroho, sio mahala pa mwilini. Inawezekana unapoishi panazungukwa na wachawi sana, but the problem is not the location unaoishi. The problem ni rohoni. Hapo hilo eneo ambao wamekutawala, inatakiwa wewe ndio uinuke uwatawale wao, ila wao wameinuka na wakutawala wewe. So make sure that you get these things very clear. Andiko lingine linasema hapa Yohana 18:36 anasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ni wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kwa Jesus anaongea kabisa, sema watu wananionea tu kwa sababu mimi ufalme wangu sio ulimwengu huu. I have my kingdom in another realm. So unanielewa vizuri. So you have to know kwamba in the physical you are at a disadvantage. Katika mwili unaweza ukawa at the disadvantage. Upo kwenye upande ambao ni dhaifu. Upo kwenye upande ambao ni losing side. Uko kwenye very compromised position. But if you remember kwamba ufalme wetu sisi sio wa ulimwengu, ufalme wetu ni ulimwengu wa rohoni. You should get in the spirit. You will get in the spirit and load yourself with the weapons of the spirit. Utaingia katika roho na kujivika silaha zako zote za kiroho na kutake position na kuchukua kile kilichotwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tayari ile andiko linatuambia kabisa kwamba haya mambo ya ufalme huu yanasolviwa kifalme huu, lakini kuna mambo ambayo yameanzia rohoni, lazima tuyasolve wapi? Rohoni. Wakorintho 2, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Huo ni mstari wa 7. Mstari wa 8 unasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Listen before I proceed forward. Tayari hapa Paulo anasema kabisa, mimi hata kuhubiri kwangu, kwa sababu nahubiri habari za rohoni, I must come with the spirit of God. Lazima nije na signs kwamba kweli rohoni huko nachokihubiri kinaendana na nini na nilichokibeba ndani yangu. Kwa kaja na dalili za roho na nguvu. Anasema sikuhubiri kwa sababu kwa kufuata hekima ya kibinadamu, kwamba na grama nzuri. Tatizo lako ni kwamba pengine unahisi hicho kizungu chako kizuri kwenye maombi kitakusaidia somewhere. Hicho kizungu chako unachoongeongea kitakusaidia. PhD yako itakusaidia. Juhudi zako unavyoamka asubuhi na mapema sana na kurudi umechelewa sana nyumbani, unavyochelewa kulala na kuamka asubuhi na mapema, unafikiri itakusaidia. It won't help you, let me tell you. Anasema kabisa hapa, hii ni hekima iliyofichwa, hii ni hekima iliyoandaliwa kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wale wana wa Yesu Kristo, ambapo anasema kwamba msiwe mnategemea hekima ya kibinadamu, msitegemee akili za kawaida, akili za kibinadamu. Use the power of God. Use the spiritual weapons. Tumia silaha za kiroho tulizopatiwa na Mungu kutatua tatizo lolote linalokukabili. Tatizo lolote linalokukabili. Tatizo, yani, don't focus on finding people. Kama tatizo lako unahisi linaweza ikasolvika kwa mtu fulani kusaidia na nini, it is possible ukasaidika na mtu. Lakini kuna vitu ambavyo unamtafuta yule mtu wako karibu kabisa akusaidie na anashindwa. Unamtafuta mtu ambaye unajua ana potential na anashindwa. Why? Because your problem is it is very very spiritual. Tatizo lako lipo rohoni sana. So make sure matatizo ambayo yote yanakukabili unayakabili katika nafasi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayakabili katika nafasi ya rohoni. Do not try to solve your problems in a physical way, in the physical way, in the physical realm, in the physical world. Solve them in the spiritual realm. Suluhisha matatizo yako katika ulimwengu wa rohoni. Marko 7:32 inasema, wakamletea kiziwi naye ni mwenye utase, wakamsihi amwekee mikono.
Mstari wa 33 unasema akamtenga na mkutano farahani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa, akamwambia, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake, mstari wa 35, mara masikio yake kafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Reipro hasho tarayabasa katayamande. Listen. Why Yesu alipoambiwa mwekee mikono hakumwekea mikono, ila akamtenga na mkutano faragani, akaingia in the realm of the spirit, kamtoa, kaenda kumtafuta, kaenda kutafuta somewhere ambapo anaweza connect with the spiritual realm vizuri. There are things, my brother or my sister, my son and my daughter, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusumbua in a way ambao utahisi kwamba Mungu hayuko na wewe. Kama unategemea maombi ya Jumapili tu kanisani au yale ibadani tu kwa pamoja, you might struggle for a very long time. Unaweza ukateseka kwa muda mrefu sana. Kuna matatizo yanahitaji wewe ukae mahali faragani, wewe peke yako na hilo tatizo, kisha ulitatue katika ulimwengu wa roho. Sijui kama tunaelewana. Make sure unalicounter tatizo lako kwa namna ya kiroho. Uwe na muda wa kujitenga na kukabiliana na kila eneo kwenye maisha yako. Kama kuna changamoto mahali, andika kwenye notebook, kwenye diary yako, andika like there's this and this and this. Siku upo mahali peke yako, uko mahali rohoni, hizo unaanza kudeal nazo taratibu. You pray. Kama kufast umefast haina shida, lakini inafika stage you prophesy, ama unafanya decrees, unavunja mavitu mengine kwa matamko. Ukiwa peke yako, subiri tu matamko ya pale kanisani. Kanisani ni muhimu sana kwenda, kuna nguvu yake, lakini kuna matatizo hapa. Yesu mwenyewe alikuwa mbele ya watu, unakuta hata yuko mbele ya sinagogi na nini, lakini kuna matatizo alienda kuyasolve kando, alienda kutulia faragani, maana anachoenda kukifanya hakitopokelewa vizuri mbele ya macho ya watu. Kuna instruction unaweza ukapewa na Roho Mtakatifu ambazo kwa watu, mbele ya macho ya watu, it is very hard kwako wewe kufanya mbele ya watu. I'm a witness to that. I can witness, I can testify concerning hiyo issue, kwa sababu kuna mambo ambayo unakuta naweza nikamwambia tu kijana mmoja katika ambao ni vijana wangu pale kanisani, nikamwambia mmoja, siku fulani tuonane, tutatafuta eneo tunaenda kukutana, because I know what we are going to do sio kitu ambacho kinaweza kupokelewa na watu ambao hawaamini au ambao hawajui neno la Mungu vizuri. Unakuta unamwambia okay, now ukija njoo na kitu fulani fulani. Kama kuna the other day we took something like kama brick, ni tofali, nikamwambia aje na tofali na mimi nimeenda na tofali. Then we prayed, we prayed, we prayed. Nikamwambia tumesali sawa, but there is something we have to do by the instruction of the Holy Spirit. Nikamwambia we have to break hizi matofali, inabidi tuvunje haya matofali in a way ambayo nobody can recover them. Na kwa namna hiyo tukawa tumetamka maneno baadhi pale, tukawa tume make declarations. Kwa hiyo mtu akija kujaribu kugusa either ni afya au ni uchumi, kama tulitamka kuhusiana na afya au uchumi, hatoweza kujua pa kuanzia. Kuna maneno tulitamka ambapo mtu akijaribu namuonea huruma sana. Mtu atakayejaribu kuniroga au atakayejaribu kufanya chochote ambacho ni kibaya, namuonea huruma sana. Sasa zile instructions kwa watu wengine wangepokea vibaya. Wengine wapewa mafunuo, kwa mfano kama Yeremia aliambiwa achukue chungu akipasue mbele ya watu, ilikuwa kama kibuyu cha udongo, akamwambiwa apasue mbele ya macho ya watu. Apasue kwenye njia panda, apasue kwa nani nani, awaambie kama vilivyopasuka hivi, kama hichi kibuyu hichi kilivyopasuka, ndivyo ambavyo Mungu atawapasua na kuwasambaratisha. Why ilibidi achukue chungu? Kwa nini asiende kawapatie neno? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, ni upanga ukatao kuwili. Kwa nini aliambatanisha na kitendo cha namna hii? Kwa sababu kuna vifungo ambavyo vimefungwa in a way ambayo ili kufungua inabidi ufanye something symbolic kama hivyo. Wanaofahamu kuhusu signs and tokens na hisi wananielewa. Hiyo ni topic ya siku nyingine, lakini I'm just telling you kwamba matatizo ya kiroho yanasolviwa kiroho. Be in spirit. Usitumie hekima au akili ya kibinadamu kusolve matatizo yako. Tunaenenda duniani, hatutembei kama watu wenye mwili. Tuziambiwe hivi, tusienende kama watu wenye mwili. To disregard mwili. In fact, tunachokifanya kama Wakristo ni kupuuza mwili, kunyamazisha in the best way possible, kunyamazisha tamaa zake hatutaki. Mienendo yake hatuitaki, mienendo ya mwilini. Kila kitu si mapenzi ya mwilini, vitu vya kupenda vya mambo ya mwilini mwilini hatutakiwi. Sisi we have to focus in the spirit.
Na maandiko yanasema ukishapata ufalme wa Mungu ina maana yote utazidishiwa. Kwa hiyo tukisha kuwa tumeshinda katika roho, mwili lazima utatutii. Mamlaka yetu tukishavaa ule umamlaka, tukishavaa ile taji, ule utawala ambao tumepatiwa katika ulimwengu wa roho, automatically dunia hii itatutii. Am I talking to somebody here? Popote ulipofunga macho yako, weka mkono wako kwa kifua. Ninatamka kuanzia sasa, kila kifungo cha giza kilichojificha kianze kuchukua njia, kianze kuondoka, kianze kuchukua njia ya kuondoka. In the mighty name of Jesus, let the darkness be removed out of your life. Let the light enter. The light of Jesus Christ enter in your heart. Nuru ya Yesu Kristo ingia ndani yako. From today, ukawe na kiu ya kukaa katika secret place, ya kukaa mahala pa siri kuomba. Ukawe na nguvu, ukawe na kiu ya kujitenga, ukaweze kumeditate kuhusu neno la Mungu, ukaweze kufanya mageuzi katika ulimwengu wa roho, ukafanya mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Kila mahali ambapo umeonewa, kila mahali ambapo umefungwa, usiwe mtu wa kulaumu Mungu, bali ni mtu wa kuchukua hatua katika ulimwengu wa kiroho, bali mtu wa kuvaa mamlaka yako katika ulimwengu wa kiroho. Usiwe mtu mnyonge, usiombe vitu visivyo na msingi, ukawe na msukumo wa kuomba katika roho na kufanya mageuzi katika kila hali ambapo umefungwa. In the mighty name of Jesus, I decree happiness and joy and peace upon your life. Amen. This is Prophet Romly, Salvation of God Ministry.